Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo nimekuja na mada ambayo inahusu chango kwa wanawake. Jamani, chango kwa wanawake ni mbaya sana, inamsababisha mwanamke anapata maumivu makali sana akiwa anakaribia siku zake au akiwa kwenye siku zake, na pia inapelekea siku zake zinapitiliza sana, mzunguko wake unaenda mpaka siku 35, na pia anakuwa anapata mpaka homa akiwa katika siku zake, na pia anakuwa mzito sana kushika mimba. Yaani kushika kwake mimba kwake yeye ni kazi, na hata akishika pia inatoka kwa sababu ya mirija yake ya uzazi au matatizo ambayo yapo katika kizazi chake. Hili tunaita chango kwa mwanamke. Inakuwa ni mirija ambayo imekuwa imeziba. Ingine tatizo linaweza likawa ni kwa sababu ya mtu anakuwa mzito sana. Kitu kingine inaweza ikawa ni kwa sababu ya vyakula ambavyo vinatumika au mtu anavitumia, vinaweza kwenda kupelekea chango la uzazi, mirija kuziba, matatizo uvimbe, pia kupata uvimbe katika mirija ya uzazi kusababisha kukosa mtoto na kupata maumivu makali sana kipindi cha hedhi. Sasa nikasema kwa nini nisishare na wewe mpendwa wangu, mwanafamilia wangu, ili uweze kujua dawa ambayo inaweza ikasababisha kumtibia huyo mtu ambaye ana matatizo ya chango. Chango linasumbua, chango linaharibu mimba, chango pia linakosesha raha kwa sababu unapata maumivu makali sana na yanasababisha hata kuna muda unapata homa. Sasa leo nimekuletea dawa hii hapa. Hii ni dawa ya chango. Mtu anayesumbuka na tumbo kipindi cha hedhi, tumbo linamuuma sana, na mtu ambaye anapata mimba inakuwa haikai, yani inaharibika au inaporomoka, hata akiipata haidumu, inaporomoka. Na mtu anayepata maumivu makali sana, au mtu ambaye mimba zake zinatunga pembeni inasababisha isitulie au isikae. Watu ambao wana chango wanasumbuka sana. Kwa mtu ambaye anasikiliza leo, anasikiliza hii mada ya chango, basi anaweza kaelewa yeye ana chango, au kuna mtu ambaye ana chango na anataka kumsaidia, basi anaweza akajongea hapa taratibu na kuweza kujua jinsi gani anaweza kuipata. Ni kuniachia hapo comment ili niweze kujua jinsi gani anaweza kukusaidia kutibu hilo tatizo. Linasumbua sana, linahangaisha sana. Kwa mtu ambaye ana chango anaweza akaweka comment hapa na kusema jinsi gani anateseka na hilo chango. Ni dawa ni nzuri sana jamani, kama kuna mtu anahangaika na swala la chango, chango linasumbua sana. Kama nilivyoweza kuelezea chango ni nini, unaweza ukawa umenielewa. Dawa ya chango hii hapa, kama utahitaji basi utaniachia comment niweze kuwasiliana na wewe jinsi gani unaweza ukaipata hii dawa ya chango, kutibu chango, kuweza kusafisha kizazi, kuweka mirija sawa, kuondoa uvimbe katika uzazi na pia kuondoa maumivu katika siku zako za hedhi. Lakini kitu ambacho nataka kukukumbusha, kama hii dawa utaitumia tu kwa ajili ya maumivu ya hedhi, uwe makini sana, kwa sababu inaenda kukusaidia kukusafisha kila kitu ambacho uchafu chafu na vitu ambavyo vinakuzuia kupata mimba. Kwa hiyo kama utaenda kuitumia, kizazi chako kitakuwa kisafi na kitakuwa tayari kwa ajili ya kupata mimba. Kwa hiyo ukiitumia ujue uwe makini sana, kwa sababu utaenda kubeba mimba kiurahisi, kwa sababu mirija yako itakuwa tayari na itakuwa safi na itakuwa imara kwa ajili ya kupokea kiumbe ambacho kitaweza kutengenezwa. Kwa hiyo short ni hilo, kama utaitumia hakikisha kabisa umekuwa tayari na kupokea mtoto, au kama utakuwa bado hauko tayari utaitumia, na pia inatakiwa tu uwe makini na ujue jinsi gani ya kujiandaa, kwa sababu inakuwa inasafisha kizazi, inasafisha mirija na inakupa maandalizi mazuri kabisa kwa ajili ya kubeba kiumbe. Ni dawa nzuri sana, inaitwa dawa ya chango. Kama mtu ambaye amekuwa na mimi kuanzia mwanzo, nimeweza kuelezea chango ni nini. Inatibu chango, inasafisha mirija, inafanya kizazi kijiandae vizuri kabisa kwa ajili ya kupokea kiumbe. Ni kiboko, na watu ambao wametumia wanaweza wakasema jinsi gani ambavyo imewasaidia. Ni nzuri sana dawa ya chango, nzuri kabisa kwa ajili ya tiba ya uzazi na mpangilio mzuri.
Na kujiandaa vizuri kabisa kwa ajili ya kutibu mirija ya uzazi. Basi wapendwa wangu, usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Naendelea kukusisitiza mambo mazuri yanakuja. Unaondokaje basi bila kubonyeza alama neno subscribe? Utapata mambo kede kede, mambo mazuri. Usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Karibu sana na nakaribisha katika kipindi kingine. Mambo mazuri yanakuja. Karibuni sana.